Ndiyo kazi ya Rais Samia Suluhu Hassan. Mmeliona daraja la MIPEKO, ni waahidi wa Tanzania, mtayaona madaraja kama haya nchi nzima, kwa sababu Rais Samia Suluhu Hassan anataka kuleta mapinduzi katika miundombinu ya barabara hususan za vijijini. Kwa hiyo leo wana MIPEKO tunafurahi kwamba tumepata daraja lile ambalo zamani ilikuwa ni ngumu, tunapata changamoto. Na ndiyo maana sasa Samia amesema yeye ni mtu wa vitendo, sio maneno. Bajeti ya TARURA kwa mara ya kwanza imeongezeka kutoka bilioni 275 hadi bilioni 940 na kitu. Nani kama Samia Suluhu Hassan?
Hakuna.
Na nimemuuliza meneja wa TARURA Mkuranga, mwaka jana bajeti yako ya maendeleo ilikuwa shilingi ngapi? Amenijibu shilingi ngapi? Milioni 400. Samia ameweka bilioni 1 na milioni 500, zaidi ya mara tatu ya bajeti ya mwaka jana.
Hili jambo lililofanyika hapa, pamoja na kwamba ni tumewasaidia wananchi wetu kuondokana na changamoto iliyokuwepo, lakini hili jambo ni la zaidi ya hapa, kwa sababu hapa watu walikuwa wakifa. Ehe, watu walikuwa wakifa, watoto wakienda shule wanapata matatizo hayo. Madaraja mawili yamejengwa kwa haraka sana. Daraja hili la MIPEKO ambalo limeanza kujengwa hivi sasa, lakini tunalo lingine hapo mbele linaitwa daraja la Kifaurongo. Ehe, na lenyewe ni linaunganisha kati ya Mkuranga na Dar es Salaam, eneo la Tambani. Tunashukuru sana, ni milioni 200 inajenga hapa, lakini hiyo milioni 200 kiasi kidogo cha pesa kinaleta matokeo makubwa sana.
Kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Pwani nimshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunafahamu tayari kwa upande wa TARURA mwaka huu tuna bilioni 41.5, lakini mpaka sasa tumeshapokea bilioni 1 kutokana na fedha ya tozo ambayo hii inaenda kufanya kazi tayari, na nadhani wiki ijayo tutasaini mikataba na wakandarasi wengine. Kwa hiyo tunaona kwa kweli Mheshimiwa Rais anaifungua Pwani, anatatua kero za wakazi wa Pwani. Tunajua uchumi wa Pwani utakuwa, kuweza watu kusafiri kupeleka mazao yao utaongezeka.
Ujenzi huu ni wa muda mrefu, tumehangaika sana, kero zilikuwa ni nyingi, wananchi wamekufa, nyinyi wenyewe mashahidi, waandishi wa habari, mmefanya kazi kubwa sana. Kipekee sana tunamshukuru Rais.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.